Audio Jungle.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UMG Digital popote pale ulipo, karibu. Ni wakati mwingine katika kipindi cha kahawa au chai asubuhi ya leo. Ninakukaribisha. Mikononi mwangu nina gazeti la Uelekeo, gazeti la Uhuru, Mwananchi pamoja na Nipashe, bila kusahau Habari Leo. Nikianza na gazeti la Uelekeo, wanakuambia leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Samia awamwagia neema wakulima, madalali wapigwa chini, sasa kuuza mazao moja kwa moja kwa wanunuzi, asema tehama katika kilimo haikwepeki. PM atoa siku 7 sakata la mafuta nchini. JWTZ sasa kusaka nguo zao. Habari hii mtazamaji, popote pale ulipo, unaweza kusoma kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Uelekeo, nakala mkononi mwako kila siku unaweza kujipatia. Lakini gazeti la Uhuru inasema mwelekeo mpya, Rais Samia atoa somo kwa viongozi Afrika kuweka kipaumbele kwa vijana sekta ya kilimo, asema ni aibu bara la Afrika kuwa na balaa la njaa au vifo vitokanavyo na njaa, akitaja kilimo kuwa sekta muhimu itakayokomboa wa Afrika kiuchumi. Majaliwa ampa kibarua Biteko sakata la mafuta. Chatanda azindua kamati ya uchumi fedha UWT. Na katika gazeti la Mwananchi habari kubwa ni msimamo Afrika, maraisi walioshiriki mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula wajadili na kuchambua namna sahihi ya kuongeza uzalishaji wa chakula, ufadhili na uwekezaji katika teknolojia watajwa. Rais Samia asema ni aibu kwa Afrika kulalamika kukosa chakula. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, vijana wanawake kubeba jukumu la kuzalisha chakula. Lakini habari nyingine imesema kwamba shilingi trilioni 1 itaonekana kuwakomboa vijana wanawake katika jukumu hilo. Habari nyingine inaangaziwa katika gazeti la Nipashe imepewa kipaumbele, mageuzi makubwa yaje kilimo Afrika, maraisi wakubaliana uwekezaji miundombinu na masoko, Samia aanika mikakati Tanzania. Habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Nipashe. Majaliwa amtwisha mzigo mzito Biteko kupaa bei mafuta. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22. Polisi wapiga stop mikutano ya Tundu Lissu. Kesi ya mauaji dada bilionea Msuya, koti ya kubali maombi 4, shahidi wa 8 kurudi kizimbani. Hizo ni habari katika gazeti la Nipashe. Mkononi mwangu nina gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia, Afrika ibadili sera, mifumo, kilimo, ataka tathmini vipaumbele, asema ni aibu kufa kwa njaa. Dr. Mwinyi, Ruto, Ndayishimiye, Macky Sall watoa neno, aanika mikakati ya Tanzania masoko ya mazao, Bashungwa acharuka wale wasugu TBA. Ni habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele mwa magazeti yaliyopo studio kwetu. Lakini katika kurasa za nyuma, habari kubwa katika gazeti la Uelekeo, tayari 400 wanaenda na Yanga, Tabora United yaenda kwa mashabiki, Rais wa Hispania afunguliwa kesi. Ni habari katika kurasa za nyuma gazeti la Uelekeo. Lakini ni kamata gazeti la Uhuru, Yanga Singida namba zinaongea kimataifa, mabeki wa mpasua kichwa Robertinho. Ni kamata gazeti la Nipashe kurasa za nyuma inasema Simba ya anika siri kurundika makipa, lengo la mnyama ni kufikia malengo katika mashindano. Na gazeti la Habari Leo kurasa zake za nyuma inasema Hersi, tunataka rekodi zaidi ya ligi ya mabingwa. Miquissone ampa jeuri Robertinho. Mayele Saido waipa funzo. Mtazamaji, asante sana. Hizo ni habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele na nyuma upande wa michezo, moja kwa moja katika studio zetu za UMG Digital. Nikushukuru sana popote pale ambapo umeungana nasi kutazama kahawa au chai. Karibu tena wakati mwingine. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo mzuri wa vipindi vingine vijavyo. Naitwa Godfrey Martin, tukutane wakati mwingine.
Audio Jungle.